Kwa kurejea tena uwanjani, mchezo wako wa kwanza unarejea, unaenda kuassist. Namna umejiandaaje kuelekea katika mchezo wa fainali tukiachana na mchezo uliopita?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kufikia mpaka siku ya leo. Kwa ujumla maandalizi ya kwangu binafsi na wachezaji kwa ujumla tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kuweka historia hii wote kwa ujumla, kwa sababu ukizingatia kikosi chetu kila mmoja ana shauku ya hapa tulipofika kuhakikisha kwamba tunaenda kumaliza vizuri, na namna pekee ya kumaliza vizuri ni kulichukua hili taji.
Miaka zaidi ya 30 Tanzania tunatafuta nafasi hii ya kucheza. Mara mwisho ilikuwa ni 93, imepatikana leo 2023. Kuna ugumu wa namna gani kwenu nyinyi wachezaji kuelekea historia ya taifa?
Kwanza kabisa ugumu upo kulingana na namna ambayo mpinzani wetu ambaye tunaenda kukutana naye, lakini pia ni mpinzani ambaye ni mgumu, tumemfuatilia kwa kina tangia awali ya mashindano, ameanza kupambana mpaka kufikia hapa, ni amestahili kufikia hapa. Kwa hiyo tunaamini pia ni mchezo wa fainali ambao utakao kwenda kuwa fainali ngumu, lakini sisi kama wachezaji kwa ujumla, benchi yetu ya ufundi na uongozi, tunaamini tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kuhakikisha kwamba hili taji tunalichukua.
Mmeshinda kanda zote, mmeshinda kaskazini, mmeshinda kusini, mmeshinda kati. Kunaongeza kitu gani kuelekea mchezo na timu ambayo inatokea kaskazini?
Kwanza kabisa sisi kama club, lakini sisi kama wachezaji tunajiamini, tunaamini katika kikosi chetu kwamba kipo bora kwa sasa. Kwa hiyo tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kuchukua hitaji. Tunaamini tulianza vizuri na tutaenda kumaliza vizuri.
Afrika goli la ugenini linatumika. Wydad ameingia kwa sababu ya goli la ugenini. Mmejipangaje kuelekea katika mchezo huu?
Kwanza kabisa tunafahamu mchezo wa fainali, fainali hii ziko mbili, kwa hiyo tuna mechi ya nyumbani na pia tuna mechi ya ugenini. Kwa hiyo walimu wetu, benchi letu la ufundi lishaandaa mipango mikakati kuhakikisha kwamba tunacheza mechi ya kwanza, lakini pia tunaenda kucheza mchezo wa pili.
Dennis, nipe maelezo yako kwa uchache tu. Kuna wachezaji ambao wameshacheza katika mataifa ya kaskazini wa kina Malisa, Kangala, Aucho na wengineo ambao wana uzoefu na ligi za kule wamecheza kule. Wao kama masini ya kwako wanawaambia nini kuelekea katika hii fainali?
Kwanza kabisa kitu cha pekee kwangu ambacho najivunia ni kucheza na wachezaji professional ambao wameshacheza ngazi kama hii, lakini pia wamefika mbali zaidi kuliko mimi. Mara nyingi sana tunapokuwa katika kambi yetu, lakini pia tunapokuwa uwanjani katika majukumu ya kuipambania nembo yetu ya klabu ya Yanga, ni watu ambao wanatumotivate kwa namna fulani, kwa sababu ukizingatia wao wana experience kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunajivunia uwepo huo, lakini pia ni watu ambao wanatuhamasisha muda mwingi sana kupambana na kuwa tulivu pale ambapo tunapopata nafasi.
Hawa mnaenda kucheza nao walishawahi kuja Tanzania. Wakati wewe haupo Yanga, walishawahi kucheza na Yanga. Leo wewe upo Yanga, shauku yako ni ipi katika kukutana nao hawa?
Kwanza kabisa tunawafahamu, ni kweli washawahi kuja Tanzania katika miaka ya nyuma, lakini pia kikosi chao kimebadilika sana, hata sisi kikosi chetu kimebadilika sana. Kwa hiyo tunafahamu mchezo utakuwa ni mgumu sana. Kikubwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, lakini mimi binafsi nimejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kupata ushindi katika mchezo hii.
Na hiyo pressure yote kuhusiana na hii fainali?
Pressure haipo kubwa sana, lakini tunafahamu kuwa tuna deni kubwa kwa mashabiki wetu, kwa sababu ni watu ambao wanaacha kazi zao, wanaacha kila kitu kuja kutunga mkono. Lakini pia tuna deni kubwa kwa serikali ambayo imetuonesha mchango mkubwa tangia pale ambapo tumeanza katika mashindano yao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunafahamu tuna deni la kuwalipa, na deni pekee kulipa ni namna ya kuwapa furaha hao watu.
Dennis, mara ya mwisho kwa timu ya Tanzania yoyote kufika hatua ya juu ya michuano ya CAF ilikuwa ni 93. Wewe ulikuwa hujazaliwa na wengi wengine walikuwa hawajazaliwa. Hii inaongeza pressure kambini, kwa sababu hichi ni kitu kikubwa.
Hapana, haiongezi pressure kambini kwa sababu mpaka kufikia hapa ni tumepambana kuhakikisha kwamba tunasaka hiki kitu. Hiki kitu tumekitafuta, hatukuingia kwa bahati mbaya. Tumepambana tangia hatua ya kwanza kwenye kufuzu katika hatua ya makundi, na tuliamini tunaweza kufika hapa kutokana na kikosi chetu ambavyo kilivyokuwa bora. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana katika mechi hizi za fainali, kuhakikisha kwamba tunalichukua hili taji.
Nkane, Young Africans mchezaji pekee mwenye medali ya kombe hili la shirikisho ni Tuisila Kisinda ambaye mwaka jana amecheza RS Berkane. Nini anachoambieni kuelekea mchezo wa fainali, pressure yake, experience yake?
Kwanza kabisa kitu pekee ambacho anatuambia hii ni mechi ya fainali, ni kweli ni mechi ya fainali ambayo ina ugumu wake, lakini kitu pekee ambacho anatuambia kwa experience yake kwamba mchezo huu wa fainali ni kama michezo mingine, ni namna tu pekee ya maandalizi, jinsi gani mnajiandaa kuhakikisha kwamba mnaenda kupambana ili kuchukua hili taji.
Naamini mchezo wa fainali ni kama michezo mingine?
Ya, tunaamini mchezo wa fainali kama michezo mingine ukizingatia na ubora wa kikosi chetu, lakini pia ubora wa mbinu wa mwalimu wetu. Tunaamini kuna ugumu, lakini kila kitu kinawezekana.
Mnashinda nyumbani, mnashinda ugenini, lakini mashabiki wenu wanaamini mkicheza ugenini mnakuwa mnacheza vizuri mno kuliko mkicheza nyumbani. Hii inakuongezeni chochote?
Kwanza sisi kabisa wachezaji tunaamini tuna uwezo wa kupata matokeo nyumbani na ugenini, lakini mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao inategemea na mbinu na wakati jinsi gani umeingia. Kwa hiyo unaweza usipate matokeo nyumbani ukaenda kupata ugenini, au ukapata matokeo nyumbani usipate ugenini. Yote ni ya part from football. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaamini popote pale tutapokuwa, basi ni wajibu wetu kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Mzungumzie Profesa Nasreddine Nabi, ni kocha namna gani?
Kwanza kabisa sio kocha tu, lakini pia ni kama mzazi na mlezi kwetu sisi vijana katika nchi yetu. Tunajivunia uwepo wake na tunatamani awe na maisha marefu sana katika nchi yetu, kwa sababu ni mwalimu mwenye mchango mkubwa sana katika soka letu la vijana.
Una nini la kuambia wachezaji wa zamani ambao wanatamani historia, lakini pia wachezaji wa kisasa?
Kwanza kabisa kwa wachezaji wa zamani naamini wako na sisi pamoja, mara nyingi sana ni watu ambao wanatukumbusha wajibu, lakini pia wanatupa moyo sana. Kwa hiyo tunaamini pia tuna deni la kuwalipa, na namna pekee ya kuwalipa ni kuwapa furaha.
Mwambie waage wa Tanzania na mashabiki wenzako.
Kwa mashabiki na wapenzi wa chama na wapenzi wa mpira katika nchi yetu, kwanza kabisa tunawakaribisha katika siku ya Jumapili katika mchezo wetu wa fainali. Tunaamini umoja wenu, kutuunga mkono sisi kama wapambanaji. Tunaamini tunaenda kuandika historia hii yote kama nchi, lakini pia tunaenda kuandika historia hii yote kama klabu ya Young Africa.
Umerudi na umefunga na umeassist katika mchezo wa kombe la nusu finali ya Azam Federation. Ulikuwa una hamu ya kuwepo katika mchezo ule, lakini pia ulikuwa na hamu ya kuwepo katika mchezo wa fainali baada ya kukaa nje kwa muda mrefu?
Ya, baada ya kukaa nje kwa muda mrefu, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kurecover, lakini pia mwalimu wangu ameendelea kuniamini na kunipa nafasi. Lakini pia naamini endapo atanipa nafasi katika mchezo wa fainali, mimi kama mchezaji ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba napambana na kujitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunapata matokeo timu yetu.
Asante.
Asante.